Nikamuuliza kwa mshangao, zinaozaozaje? Biti Nyembe akaniambia zinaoza, ni mwiko mkubwa sana. Mwanamke yeyote anayepita hapa kwangu nikamrudishia usichana wake, haitakiwi kwa namna yoyote ile mume wake ajue kuhusu swala la usichana aliyorudishiwa mkewe, na kama kujua ni bora ajue kabla hajamuingilia na kumtoa usichana niliyomwekea. Akijua baada ya kumtoa usichana huo, madhara haya niliyokueleza ni lazima yatokee. Mkeo alifanya makosa makubwa sana. Kila mwanamke anayekuja hapa kwa ajili ya kurudishiwa bikira yake, sharti kubwa kabisa na la kwanza ninalompa kabla ya kumfanyia chochote ni kumweleza juu ya kuhakikisha mwanaume anayetarajia kumuoa asijue chochote kuhusu hili, asijue kwa namna yoyote ile. Tukishakubaliana katika hili, ndio naianza kazi ya kumrudishia usichana wake. Sijui ilikuwaje, lakini mkeo amekosea sana. Nikamuuliza, sasa mimi nawezaje kuzuia wewe usioze mikono yako na hao wanawake wote waliorudishiwa usichana na mke wangu siku moja wasioze sehemu zao za siri? Binti Nyembe akaniambia, hiyo niachie mimi. Mimi ndiyo nimekuita hapa, najua nitafanya fanya vipi mpaka hilo liwezekane, lakini jua upo hapa kwa ajili hiyo. Baada ya Binti Nyembe kusema vile, akainuka akachukua kibakuli cha plastiki akainuka nacho kutoka pale chini alipokuwa amekaa. Akapiga hatua akasogea pembeni ya ukuta ambapo kulikuwa na mitungi mingi kama mitungi 9 hivi. Akawa ameshika kile kibakuli huku anachungulia chungulia kwenye ile mitungi. Ile mitungi ilikuwa imefunikwa kwa makawa, mifuniko iliyoshonwa kwa ukili. Wakati anafunua funua ile mifuniko kuchungulia chungulia ndani ya ile mitungi, kwa mbali nikawa nasikia harufu ya mikojo. Tena ilikuwa ni harufu mbaya sana ya mikojo, mikojo ambayo ilikuwa inaonekana ilikaa kwa muda mrefu. Moyoni nikajiambia, ina maana mitungi yote hii imejaa mikojo. Binti Nyembe akafungua fungua kuchungulia mpaka akafika kwenye mtungi ambao alipofungua tu akapiga chafya. Basi akaingiza kile kibakuli kidogo cha plastiki alichokishika kwenye ule mtungi, kisha akachota kitu kilichokuwa katika hali ya kimiminika kutoka kwenye ule mtungi. Alipochota akanywa, kisha akafanya ah. Mimi bado harufu mbaya ya mikojo nikawa naisikia, na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, harufu ile ndio ilikuwa inazidi mule ndani ya kale kachumba kadogo ka Binti Nyembe. Nikajiuliza, ina maana kama ni mikojo, huyu bibi amekunywa mkojo? Basi Binti Nyembe akaja na ile bakuli akaiweka mbele yangu chini, kisha akaniambia, kaa chini, hii bakuli iwe mbele yako. Basi nikakaa chini, ile bakuli ikawa mbele yangu. Nikamuuliza, hii ni nini? Binti Nyembe akaniambia, acha uoga, huo ni mkojo. Kwa mshtuko na mshangao nikamuuliza, mkojo? Ina maana hiyo mitungi yote imejaa mikojo? Binti Nyembe akacheka, kisha akaniambia, ndiyo, hiyo yote ni mikojo. Hiyo ni mikojo ya wanawake wanaokuja kufanyiwa huduma ya kurudisha usichana wao hapa kwangu. Ukiiona humo na jinsi ilivyo na harufu mbaya, unaweza kusikia kinyaa, lakini hii ndio inatunza ladha Kiungo cha siri cha mwanamke aliyefanyiwa huduma hapa. Na kadiri hii mikojo inavyozidi kuoza kwa kukaa muda mrefu, ndivyo ladha ya utamu wa ajabu inavyozidi kuongezeka kwenye kiungo cha siri. Mimi sirudishi tu usichana, mimi narudisha usichana na kuacha ladha ya utamu wa ajabu kwa huyo mwanamke niliyemrudishia usichana wake. Ladha hiyo atakuwa nayo miaka yake yote atakayoishi hapa duniani. Na ndiyo maana huwa nawasihi sana wanawake ninaowafanyia huduma hapa kuwa wahakikishe hawashiriki tendo na mwanaume mwingine nje ya waume zao wa ndoa, kwa sababu kwa ladha inayokuwa kwa mwanamke niliyerudisha usichana wake, hakuna mwanaume atakayeionja akaiacha. Kwa hiyo nahofia sana migogoro kwa wanaume kama mwanamke niliyemfanyia atakuwa ni mtu wa kuchanganya wanaume. Hawa wanaume wanaweza wakauana kwa kuugombania utamu wa ajabu. Mimi moyoni nikajiambia, ina maana mimi nilikuwa nikimuona mke wangu ni mwanamke wa kipekee, kumbe ni mambo ya Biti Nyembe. Nikajikuta nimemuuliza Biti Nyembe, uliwezaje kufanya hivyo? Biti Nyembe akaniambia hiyo ni siri ambayo hata mimi siijui. Ni siri wanaijua walionikabidhi mimi hii ngome. Lakini wanasema ni mkusanyiko wa watu wote waliopewa hii ngome miaka na miaka. Basi mimi nikawa nipo kimya, Biti Nyembe naye akawa yupo kimya, ananiangalia. Ile bakuli ya mkojo aliyoiweka chini, akaniambia nikae iwe mbele yangu. Ikawa ipo mbele yangu. Akaiangalia, kisha akaniambia, tangu umtoe mkeo usichana umeshiriki naye tendo la ndoa mara ngapi? Nikamwambia mara 19. Biti Nyembe akatabasamu, kisha akauliza, si ndio mmekamilisha fungate jana sijui? Nikamwambia juzi. Akatabasamu, akawa anatikisa kichwa kusikitika. Akaniambia siku 8 tu tayari mmeshashiriki tendo mara 19. Akawa anacheka, alafu akapiga hatua akasogelea kile kibakuli, akakitemea mate. Akaniambia sasa kojoa humu kwenye hiki kibakuli. Nikainuka nikachukua kile kibakuli, nikamuuliza chooni ni wapi? Biti Nyembe akaniambia hatuna choo hapa, hata hivyo unatakiwa ukikojolee hapa hapa. Mimi kwa mshangao nikamuuliza hapa mbele yako? Akaniambia ndio, hapa mbele yangu. Mimi ndiye ninayeshughulikia hili jambo. Unataka ukakojolee wapi? Nikabaki kimya huku nimeshika kile kibakuli namwangalia tu yule bibi. Biti Nyembe akaniambia, unaona aibu? Usijali, usione aibu kukojoa. Kama kuona sehemu za siri za watu kungekuwa na madhara, basi mimi ningekuwa nimeshakufa kwa hayo madhara. Nimeona sehemu za siri za watu wengi sana. Hii ndiyo kazi yangu, maisha yangu yote nimekuwa nikihudumia sehemu za siri za watu. Kwa hiyo usiogope, kojolea hicho kibakuli, unisaidie ili na mimi niwasaidie. Nikamuuliza Biti Nyembe, uwasaidie kina nani? Akaniambia wewe na hao wanawake zenu niliowapa huduma siku moja na mkeo. Nikamwambia sasa mimi unakuwa umenisaidia na nini? Biti Nyembe akaniambia mkeo akioza sehemu za siri utaburudikia wapi? Nikamwambia akioza si atakuwa ameoza yeye, mimi hainihusu.
Biti Nyembe akaniambia, huwezi kuwa na mwanamke mwingine baada ya kuonja ladha ya mwanamke ambaye mikono yangu ilirudisha usichana wake. Nimeshakwambia anakuwa na ladha ya kipekee yenye utamu wa ajabu ambao kadri siku zinavyozidi kwenda ndio inazidi kuwa tamu. Ndio maana ya kuihifadhi hii mikojo kwenye mitungi. Unajua hili zoezi la kurudisha usichana halipo kwa ajili ya kumfanya mwanamke apate heshima tu kuwa amekutwa na usichana wake wakati anaolewa. Hapana, inafanya pia ajihakikishie mwanaume anayemuoa hatotamani kushiriki tendo na mwanamke yoyote yule zaidi yake, na hata akifanya hivyo hatoweza, uume wake hautoweza kusimama na kufanya kazi. Mimi kwa mshtuko nikawa nipo kimya, nashangaa huku na tafakari kile alichonieleza Biti Nyembe. Nikajiambia, ina maana mke wangu alifanya yote haya ili kunituliza. Biti Nyembe akaniambia, mikono yangu inarudisha usichana, inajenga heshima, inalinda na kutunza ndoa. Nikamuuliza Biti Nyembe, huoni mikono yako inakuwa imefanya dhulma na kuongopea wanaume? Biti Nyembe akaniambia, sikia, kuna kundi la wanawake hapo nje wanasubiri huduma yangu, lakini mama mkwe wako yuko na wanawake wengine pia ambao wamekuja kuniletea zawadi za shukurani. Sasa tuokoe muda, kojolea hicho kibakuli, uokoe mikono yangu niweze kuendelea na kazi. Nikamuuliza Biti Nyembe, mama mkwe wangu ndiye aliyemleta mwanaye huku au ni yule mwanamke somo yake? Biti Nyembe akatabasamu, kisha akaniambia, mama mkwe wako, mama wa mama mkwe wako, wote walipatiwa huduma na hii mikono yangu. Iokoe, isioze, iendelee kutoa huduma kwa wanawake wengine. Hatima ya mikono yangu ipo kwako. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.